Nashukuru sana kwa kuamua kuungana nami tena leo katika Viwanjani ya Clouds Habari. Mimi naitwa Jacob Mbuya na muda huu ni maksusi kabisa mimi na wewe kutembelea baadhi ya viwanja vitakavyo tuonyesha nini kinafanyika katika viwanja. Tunajua katika kipindi hiki ambapo kuna janga la virusi vya corona ambavyo vinasababisha ugonjwa wa COVID-19, viwanja vingi hakuna matukio, lakini tuangalie hapa. Mimi naitwa Jacob Mbuya. Kiungo wa kimataifa raia wa Brazil Gerson Fraga ambaye anakipiga katika klabu ya Simba amesema mlipuko wa virusi vya corona ambavyo vinasababisha ugonjwa wa COVID-19 ni janga la dunia, hivyo kila mmoja anatakiwa kuwa makini na ugonjwa huo pamoja na kukaa peke yake ili kuepuka vitu kama vinavyoweza kusababisha virusi hivyo. Taarifa kamili tuungane na Yahaya Njenge.
Dunia kwa sasa iko kwenye taharuki na mapambano makali dhidi ya adui virusi vya korona ambavyo vimepelekea kusimamishwa shughuli nyingi za uzalishaji ikiwemo burudani ya mpira wa miguu ambayo ilikuwa ikipatikana kila siku katika viwanja mbalimbali. Njia pekee ya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huo ni kuepuka mikutano inayoweka watu wengi kwa pamoja, na ndiyo sababu ya kusimamisha ligi zote duniani ikiwemo ligi ya Tanzania Bara. Kiungo wa kimataifa na raia wa Brazil anayechezea Simba, Gerson Fraga, amesema janga hili ni la dunia nzima.
No, I don't. I'm not really scared about this.
Hapana, siogopi huu ugonjwa. Hili ni janga ambalo likitokea limetokea, huwezi kuzuia, ila ni tatizo la dunia, hatuna cha kufanya.
But it's a world problem, so you don't have too much to do.
Na hapa Fraga anaeleza kuhusu nafasi yake katika kikosi cha Simba.
It's all player wants to play, but there is only 11 spots in the pitch.
Kila mchezaji anataka kucheza na kuna changamoto kwenye nafasi, lakini najituma sana wakati wa mazoezi. Nasubiri pia, tunatakiwa kuheshimu chaguo la kocha. Kama sipati nafasi ya kucheza na sapoti wenzangu, na nikipata nafasi natenda haki.
If I'm not playing, I will support my teammates, but if I have the chance, I will do my best.
Hadi sasa Fraga amefunga jumla ya mabao matatu katika michezo yote na timu yake ya Simba bado inaongoza ligi katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Asante Yahaya Njenge kwa taarifa hiyo. Na Chelsea ipo tayari kuanza mazungumzo na Real Madrid juu ya usajili wa mlinzi wa pembeni Ashraf Hakimi.
Klabu ya Chelsea nchini England ipo tayari kuanza mazungumzo na Real Madrid ya Hispania juu ya usajili wa mlinzi wa pembeni Ashraf Hakimi. Hakimi anayeweza kucheza pande zote za eneo la ulinzi, lakini mara nyingi amekuwa akitumika kama mlinzi wa kulia kwenye klabu ya Borussia Dortmund ambako yuko kwa mkopo. Kwa mujibu wa gazeti la The Mirror, kocha wa Chelsea Frank Lampard amepanga kumsajili nyota huyo mwenye umri wa miaka 21 kama sehemu ya kuboresha idara yake ya ulinzi. Nyota huyo wa kimataifa wa Morocco ameichezea Dortmund michezo 25 akifanikiwa kutoa asisti 10 na kufunga mabao matatu. Hakimi aliichezea Real Madrid michezo 17 tu. Pia alikuwa sehemu ya kikosi kilichotoa ubingwa wa Champions League msimu wa mwaka 2017 2018.
Asante sana Alex Luambano kwa taarifa hiyo ambayo inakamilisha Viwanjani usiku huu. Halikadhalika inakamilisha Clouds Habari ya Jumapili, ikiwa ni tarehe 29, Jumapili ya mwisho ya mwezi wa March. Nikutakia usiku mwema, endelea kuitazama Clouds TV. Mimi naitwa Jacob Mbuya, alikuwepo hapa Maija Zayumba kwa kupeleka habari za hapa nyumbani pia kimataifa. Nikushukuru sana wewe kwa kuamua kuwa hapa mmoja wa wanafamilia wa Clouds TV, lakini pia nimshukuru Jose Mwanahapa pamoja na Huruma Charles, wenyewe walikuwa wanahakikisha kila kitu unakiona vizuri, lakini pia unakisikia ipasavyo. Asia Matona alikuwa ndo dereva katika kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa sawia. Kwenye dawati alikuwa Azizi Kindamba, na weekend yetu imeishia hapa Jumatatu kazini, ila pia tuwe makini na virusi vya ugonjwa wa korona, tufuatishe taratibu ama taarifa inayotoka serikali ya kuwa mbali dhidi ya kujikinga na ugonjwa huo. Siku mwema.